Mtazamaji wa Busanji TV, tunakuletea wimbo huu ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Wimbo huu ukawe maalum kwa kila Mtanzania anayesikia wimbo huu. Dunia imefika babaya. Mungu ametupa wimbo huu kwa ajili ya nchi. Wimbo huu wafikie viongozi wote wa serikali, Rais wa nchi yetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na Mungu awabariki.
Wameunda mfumo wa uongozi wa mashoga toka juu kitaifa hadi chini. Wana mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu yupo wa masuala ya ushoga, kuendeleza ushoga Tanzania.
Kwa kweli vijana wenzangu, ni swala ambalo tunapaswa tusimame katika kumtumikia Mungu, maana dunia ambayo imefika sio kuzuri sana, na tunaona matukio mbalimbali kwenye vyombo vya habari. Oh, samahani kwanza, ngoja kuna rafiki yangu yuko huko nje ya nchi, ngoja kwanza nimsikie. Hello. Yes. Oh. Kabisa kabisa. Oh, jamani jamani, Mungu wangu. Tumekwisha.
Nini?
Ho, nina rafiki yangu yuko nje ya nchi lakini kanipigia simu sasa hivi. Anasema katika nchi yao wameruhusu ndoa ya mume kwa mume, mwanamke kwa mwanamke.
Ushoga.
Oh, ushoga. Tutaponaje katika nchi yetu?
Tumekwisha.
Tumekwisha. Tumekwisha. Oh, Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Ikiwa Mungu na kusimama katika kuhakikisha kwamba ya serikali kuponya nchi yetu. Sema amina. Amina.
Bwana Mungu tutetee, Bwana Mungu tutetee, tunajua, tunaelewa, tunajua, tunaelewa. Hatuna, hatuna, hatuna mwingine, hatuna, hatuna, hatuna mwingine, wewe pekee utoshaye kutusaidia, wewe pekee utoshaye kutusaidia. Hatuna, hatuna, hatuna mwingine, hatuna, hatuna, hatuna mwingine, wewe pekee utoshaye kutusaidia, wewe pekee utoshaye kutusaidia. Bwana Mungu tutetee, Bwana Mungu tutetee, tunajua, tunaelewa, tunajua, tunaelewa. Hatuna, hatuna, hatuna mwingine, hatuna, hatuna, hatuna mwingine, wewe pekee utoshaye kutusaidia, wewe pekee utoshaye kutusaidia.
Leo kweli Tanzania iache kupata mvua za mafuriko ya kutisha, maana yataanza hayo. Hili ndio dodoso la linajazwa na kijana anayeanza mafunzo Alafu taarifa zinapelekwa Marekani. Na
Wewe Bwana unasema ikiwa watu walioitwa kwa jina lako. Wewe Bwana unasema ikiwa watu walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba, watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wako Bwana, na kuziacha njia zao zilizo mbaya, na kutafuta uso wako Bwana, na kuziacha njia zao zilizo mbaya.
Tazama Bwana, utasikia toka mbinguni, utasikia. Tazama Bwana, utasikia toka mbinguni, utasikia na kusamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao, na kusamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Sasa macho yako Bwana yatakumbuka na masikio yatasikiliza maombi ya watu waomba mahali hapa. Sasa macho yako Bwana yatakumbuka na masikio yatasikiliza maombi ya watu waomba mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa.
Ee Bwana, sikia kuomba kwetu, uiponye nchi yetu Tanzania. Ee Bwana, sikia kuomba kwetu, uiponye nchi yetu Tanzania. Maana Bwana umeichagua nchi yetu na kuitakasa. Maana Bwana umeichagua nchi yetu na kuitakasa, ili kwamba jina lako lipate kuwepo hapa milele, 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 ili kwamba jina lako lipate kuwepo hapa milele, milele, milele. Ee Bwana, sikia kuomba kwetu, uiponye nchi yetu Tanzania. Ee Bwana, sikia kuomba kwetu, uiponye nchi yetu.
Na Mungu awabariki.